Unalizungumziaje duka?
Jambo la kwanza niseme wazi, unajua changamoto ya mavazi siku hizi imekuwa, mavazi yamekuwa hayako kwenye brands. Kwa nini hayako kwenye brands? Unaweza kukuta mimi leo nimetoka na shirt na mwingine katoka na shirt na mwingine katoka na shirt. Shati zote zinafanana. Mwisho wa siku unaweza kushangaa mmeshuka hapo chini mmetengeneza kwaya au timu ya mpira. Yaani kile ukigeuka huko unakuta na shati alivaa linafanana na mtu mwingine. Lakini utofauti wa Ken hapa, Ken utofauti wake ni huo. Nguo utakayoipata hapa hutaipata mahali pengine. Kwa hiyo inakupa heshima. Yaani mtu akikuona hafananishi na mtu mwingine yeyote aliyekutana naye mahali popote. Ila zaidi zaidi atakuuliza, ndugu yangu, hili shati au t-shirt au kofia au kiatu nimekipata wapi? Utamwambia ni Ken Mwenge, Dar es Salaam. Kwa huu ndio tofauti ambao upo, ambao sasa na kwenye entrepreneurship, kwa maana ujasiriamali. Hiki ndio kitu kinaitwa entrepreneurship. Ujasiriamali ni kuongeza, kujua wateja, kuongeza value ya kile kitu, lakini pia kuangalia soko. Wote tunaweza kuwa tunauza nyanya, wote inawezekana hapa wanauza nguo Mwenge hapa, wote wanauza nguo, lakini value ya nguo, aina ya wateja wanaohitaji hicho kitu, lakini pili, kuto kupatikana kwa hiyo bidhaa kiurahisi, ndio tofauti ambao uko hapa. Bidhaa hapa ina ubora, haipatikani kiurahisi maeneo mengine, lakini bidhaa yake iko chini, kwa maana ya kwamba bidhaa yake iko chini kwa maana ya price, lakini ubora uko juu. Na ndio maana ukuta kwamba bei ni bure. Yaani hata tangazo unavyolisoma Ken, bei ni bure, maana yake ni hiyo kubwa kwamba bidhaa ina ubora kutoka mataifa zaidi ya matatu, India, China, Uturuki. Sasa bidhaa ubora wake, lakini bei iko chini. Hii ni kwa sababu ya kumsatisfy mteja. Mteja akiingia hapa na kesho arudi. Na sisi kwa sababu tunafanya biashara na hawa ni wananchi wa Makete, wanafanya biashara huko Dar es Salaam, ninaamini kuzingatia ubora huku, iki mteja akamwambia na mwingine na mwingine akamwambia mwingine kuhusu bidhaa inayopatikana hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwamba hiki ni kitu ambacho ni kikubwa, ndio entrepreneurship. Huu ndio ujasiriamali. Unafanya bidhaa bora ambayo haipatikani mahali pengine. Hatuko tayari kutengeneza kwaya, hatuko tayari kutengeneza timu ya mpira tukishuka hapo chini. Hatutaki kuona mtu kivaa nguo tamani kuirudia. Hapa unaifua na unaweza kuirudia tena ikaonekana katika ubora ule ule.
Nilikuwa napita nimeona namna ambavyo duka linaonekana ukiwa chini.
Yeah.
Duka ni kubwa, yani kwa hali za Watanzania naweza kahisi pale watu wenye utajiri pekee ndio wanafaa kuja hapa. Wametokea bei bure. Umeonaje kuhusiana na gharama za nguo hapa ndani?
Nguo za kuridhisha, ndio maana hata mimi nimeamua kushop. Kwa mfano mimi ni mtu wa mazoezi sana. Licha kwamba navaa suit sana kwa sababu niko bungeni, lakini mtu wa mazoezi. Mwenyewe hapa nimeshop baadhi ya nguo zangu zingine, so unaona nguo kama hizi nimezichukua hapa na zina brand kabisa za Ken, ambazo mimi naamini price hii hapa ni affordable. Mimi nazunguka duniani. Yani hii bei ni bei affordable kabisa. Hadi natamani kumuuliza jamaa wangu anasafisha kwa njia gani nguo kufika kwenye maeneo hayo, kwa sababu nguo zina ubora, zina stretch. Kama mtu ana tatizo, unajua nguo ina stretch inamruhusu mtu kuvaa wa aina yoyote ile. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri ambacho hawa wenzetu wamekifanya, na of course I'm proud kuona wana Makete wanafanya kitu kikubwa katika miji mingine. Kwa hiyo najivunia.
Nafikiri la mwisho, nani na nani anafaa kuja kwenye duka hili? Kwa sababu kuna wengine wamama watawaza tuna nguo zetu, vijana watawaza tuna nguo zetu, wababa pia.
Hapa hili ni duka la kila Mtanzania, awe maskini, awe tajiri, awe mfupi, awe mnene, awe mrefu, awe membamba. Hapa nguo yoyote anaweza kuipata, kwa sababu nguo ya ofisini hapa ipo, nguo ya mazoezi hapa ipo, nguo ya vijana, kwa sababu mimi kuna wakati mwingine pia natupia kama kijana. Yes, kwa hiyo hapa zinapatikana. Alafu yani ubora ni kwamba unajua kila mtu anapenda kuonekana wa tofauti. Hapa ndio sehemu ya kuonekana kitofauti.
Okay.
Yeah.